Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Kigoma imewaachia kwa dhamana washtakiwa watano kati ya 11 wanaokabiliwa na shtaka lenye makosa 11 likiwemo kosa la utakatishaji fedha kiasi cha shilingi 463 milioni. Akisoma uamuzi huo leo, hakimu mfawidhi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kigoma, Hassan Momba, amesema mahakama imejiridhisha kuwa mashtaka walionayo washtakiwa hayo hayana pingamizi kisheria kwao kupata dhamana. Amewataja washtakiwa watano ambao milango iko wazi kupata dhamana kuwa ni Joel Shirima, Jema Mbilinyi, Kombe Kabichi, Frenki Nguvumali, wote kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji, na Bayaga Ntamasambilo ambaye ni mtumishi wa serikali kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma. Hakimu Momba amesema washtakiwa hao watatakiwa kutimiza masharti waliopewa na mahakama hiyo, ikiwemo kuwa na mdhamini mmoja mwenye barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa mtaa. Mdhamini huyo na awe na mali isiyohamishika yenye thamani ya kuanzia milioni 40, ambapo itatakiwa kufanyiwa tathmini ya gharama hiyo. Awali jopo la mawakili wa utetezi likiongozwa na wakili Sadiki Aliki wameiomba mahakama hiyo kuangalia upya sharti la tatu kwa washtakiwa kupata dhamana linalomtaka mdhamini kwenda kufanya tathmini ya mali yake isiyohamishika kwa mthamini wa majengo. Amesema ni wazi kuwa washtakiwa hao ni watumishi wa serikali na wadhamini wao pia watakuwa watumishi wa umma, hivyo si rahisi kwao kutoroka na kwamba ni watu wanaoaminika, kwani hatua za kwenda kufanya tathmini itachukua muda mrefu na wateja wao iwapo hawatotimiza masharti hayo wataendelea kusota rumande, hivyo wakaiomba mahakama iweze kuangalia upya hoja hiyo. Hata hivyo, wakili wa Jamhuri Edina Makala amesema upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kuwataka mawakili wa upande wa utetezi kufuata masharti yote kwa wateja wao ili wakidhi vigezo vinavyohitajika kupatiwa dhamana. Washtakiwa wengine sita ambao shtaka linalowakabili halina dhamana wataendelea kusota rumande, ambapo miongoni mwao ni aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga Athumani Msabila, Aidan Mponzi na Tumsifu Kachira kutoka ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa Dodoma, Fredna Filimbi, Salumu Juma, Moses Zahuye, watumishi kutoka halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa mara ya kwanza kesi hiyo namba 3 ya mwaka 2023 ilitajwa mahakamani hapo Novemba 7 mwaka huu, ambapo washtakiwa walisomewa mashtaka yanayowakabili na kutotakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri hilo. Kesi hiyo imehairishwa hadi Disemba 4 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa. Taarifa hii imesomwa kwako nami Mgongo Kaitira na kuandaliwa na Happiness Tesha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.